Utaliwa. Hao hao.
Hey!
Hao hao.
Hao hao.
Hao hao unaowaaminia, wasiri wako unaowategemea ndio wabaya wako.
Hao hao hao. Ndio.
Siri zako mpe Yesu kwenye magoti. Siri zako mwambie Yesu. Haya haya.
Maana walisema, wakasema ya kwamba huyu ndio aliyemponya kipofu, ameshindwa kumzuia huyu asife.
Hehe. Ndio hapo. Asife.
Hao hao.
Hao hao. Yesu anasema mmemweka wapi? Anaambia Bwana ananuka sasa. Yesu akasema sijali harufu. Hebu sema sijali harufu. Sijali hana viatu, sijali hana kilemba, sijali hajui kusuka, sijali hajui kutembea.
Ndio. Naenda naye. Ndio. Naoa.
Nasema mume wako anapokuja haangalii rasta, haangalii meno, anaangalia moyo, anaangalia moyo.
Ndio. Ndio. Hello.
Ah! Why? Why? Nasikia kuhubiri. Hebu sema shusha baba, shusha baba, shusha baba, shusha baba. Yesu akatokeza. Alipofika, Lazaro amekufa siku 4, Lazaro ananuka. Yesu akasema wala sihangaiki. Lazaro tena hakusema fufuka, wala hakusema amka, wala hakusema rudi duniani, wala hakusema roho umrejee marehemu. Yesu akasema kimoja, Lazaro toka kwa jina la Yesu.
Huyo.
Ay, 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 ay. Yule aliyekufa siku 4 anainuka.
Aliyeoza ananuka.
Watu waliyemdharau wakamshangaa, anatoka kaburini akiwa mzima, anatembea, ananyata kwa minyato, kwa mapozi, kwa mapozi.
You are. Hallelujah. Ay, ay, ay.
Alikufa siku 4, anatoka kaburini. Walikuhesabia ya kwamba hautakaa ufanikiwe.
You are. Well, hao.
Hao hao watakuona kwenye gari lako na wataanza kusema umelinunua wapi? Umelinunua wapi? Hey, hey. Watakuja wakwambie, baba, hata mimi nina leseni, naomba japo nirudishe reverse, japo reverse, na usiwanyime. Waambie, lakini ukigonga unainyoosha. Ukigonga unainyoosha
Mwenyewe.
wenyewe. Hali ya maisha yako unaweza kuona kama Mungu amekusahau.
Asante.
Kuna mambo Mungu anaruhusu kwa utukufu wake, lakini unapoyaangalia huwezi kuelewa.
Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mawazo yake si mawazo yetu, njia zake si njia zetu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Kama mbingu zilivyo juu sana zaidi ya nchi, ndivyo mawazo yake yalivyo juu sana zaidi ya mawazo yetu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Naye anasema kama vile mvua inavyonyesha kutoka mbinguni ikashuka ardhini, nayo ikachipuza ikampa apandaye mbegu, naye alaye chakula, ndivyo neno langu, asema Bwana, halitanirudia bure, lazima likatimize kile ambacho nimelituma kulifanya.
Hallelujah. Hallelujah. Hey. Ndio. Oh, bure. Hallelujah.
Neno langu halitanirudia bure.
Ah, ndio.
Mimi si mwanadamu hata niseme uongo, wala si mtu hata nidanganye.
Yes. Yes. Hey. Hey.
Ikiwa nimenena nitatimiliza, ikiwa nimesema lazima kitatimia.
Hey.
Anasema
Yeah.
bali Sayuni alisema, Bwana amenisahau, Jehova amenisahau.
Hey, hey. Hey, hey.
Mungu anasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, wala asimuonee huruma mwana wa tumbo lake?
Okay. Hapo. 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 Hapo.
Mungu anasema naam, hata huyu mama anaweza kusahau mtoto wake, lakini mimi sitakusahau wewe, asema Bwana. Lakini mimi sitakusahau wewe, asema Bwana. Lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora kwenye kiganja cha mkono wangu, kuta zako zi mbele yangu daima. Tazama, nimekufanya kama mboni ya jicho langu. Anayekugusa wewe anagusa mboni yangu, anayekugusa wewe anagusa mboni yangu. Hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako.
Acha wenye kudharau wakudharau, acha wenye kutukana wakutukane, acha wenye masimango wakusimango. Saa yako inakuja, saa yako inakuja, saa yako inakuja, saa yako inakuja, saa yako, saa yako, saa yako, majira yako, majira yako, majira yako. Mama anapokuwa na mimba ya mwezi mmoja, wamama ni mimba ya miezi 9, wanamwangalia shosti, wanampelekea matumbo mbele. Shosti shughuli, shughuli. Ndio mwezi mmoja, mwenzangu kaza ana shughuli, wanamlingia yeye na kamimba kake kama mwezi mmoja. Anawaza hivi nitafika galini na mimi miezi 9 ndio kwanza wa kwanza, bado 8. Yewomi bado 8. Wanakuangalia kama huna maana. Ndio mwanao anapoanza form 1, wengine wanakuambia mwanangu kamaliza form 6. Wako ndio kwanza form 1. Wanakuona kama utafika. Wanapochumbiwa wenzio wanakuja, shosti ona dhahabu tupu. Dhahabu tupu. Kama hautafikaga huko, wanakuangalia. Anaponunua kiwanja hatafuti hata mke wake, anakutafuta rafiki yake ili akutie wivu. Bwana, leo unaenda wapi jioni? Sawa, nitakuwepo. Basi twende, nitakulipia taxi. Wapi? Wewe twende kwanza. Tukitoka huko tutaenda kula kitimoto, sababu mlo wa nyama unaenda. Unaenda bwana. Fika, unaona? Kuanzia hapa mpaka kule nimenunua. Afu nimelipa cash. Sidaiwe. Nimelipa cash. Kwa unaondoka umesononeka. Wewe kodi ya nyumba 60,000 imekushinda. Yeye kanunua kiwanja afu kalipa cash. Unawaza Mungu, hivi mimi nitafikaga huko? Utafika kwa jina la Yesu. Utafika kwa jina la Yesu. Utafika. Utafika. Asikutishe, asikusimange, asikunyanyase, na wewe utafika.
Ndio.
Yote unayoyaona duniani yalikuwa mawazo. Majengo yote unayoyaona. Kuna hoteli inaitwa Kalenga. Si mnaifahamu Kalenga? Kalenga ilikuwaga wazo kwenye kichwa cha mtu. Ilikuwa wazo. Hauelewi nasema nini? Kalenga ilikuwa wazo. Wazo. Unasikia New Force, mwenye hiyo kampuni alikuwaga na wazo. Natamani ningekuwa na ruti za kutoka hapa kwenda Dar. Ilikuwa wazo. Nyumba uliyopangishwa ilikuwaga wazo, haikuwepo. Ilianza kama wazo, mtu akaliamini, akalifanyia kazi. Leo unaishi humo ndani. Hata wewe utafika kwa jina la Yesu. Hata wewe, hata wewe, hata wewe utafika. Tusiende mbali. Huu ukumbi ulikuwaga wazo. Kitu unachokikalia kilikuwa wazo. Watu wanahangaika na vigoda na viti vya mbao. Mtu akawaza, kwa nini tusitengeneze kiti cha plastiki ambacho kwanza kitakuwa chepesi na rahisi kubebeka? Aliwaza. Kuna mawazo Mungu anaachilia ndani yako, lakini unayadharau. Ndio maana umebaki kwenye umaskini, umebaki kwenye unyonge, maana unayaangalia mawazo unaona hayawezekani. Mawazo yangu si mawazo yenu, asema Bwana. Mawazo yangu si mawazo yenu. Na unapojiunganisha na Kristo, Paulo anasema sio mimi ninaishi, bali Kristo ndani yangu. Maana yake unapoishi katika mahusiano mazuri na Mungu, Mungu anaanza kushusha mawazo yake ndani yako, ambayo anajua ukiyafanyia kazi hayo mawazo, maisha yako hayatabaki jinsi yalikuwa. Maisha yako hayatabaki jinsi yalikuwa. Bwana anaanza na wazo. Hapo mwanzo, hapo mwanzo, hapo mwanzo. Lazima kuwe na mwanzo.
Lazima kuwe na mwanzo. Usione shida hata kama umeshapata frame, umeweka rasta moja, usione shida hapo mwanzo. Hata kama ni duka zima unauza pakti 3 za chumvi, usione shida maadamu unao mwanzo. Hata kama umepanga nyumba, umeanza na godoro la mjomba, unalalia chini, watoto wake wamelikojolea mpaka lina harufu mbaya, lakini maadamu una chumba cha kwako, huo ni mwanzo, huo ni mwanzo, huo ni mwanzo, huo ni mwanzo. Usiudharau mwanzo mdogo. Anasema usizidharau siku za mwanzo mdogo, usizidharau siku za mwanzo mdogo. Obama unayemsikia alikuwaga mbegu kwenye kiuno cha baba yake na alikuwa yai ndani ya tumbo la mama yake. Ule unasema nini? Yai. Kikwete unayemsikia alikuwaga mbegu kwenye kiuno cha baba yake na alikuwa yai kwenye tumbo la mama yake. Shaboka unayemuona leo alikuwaga mbegu kwenye kiuno cha baba yake na alikuwa yai kwenye kiuno cha mama. Usiku mmoja mimi sikuwepo, wakakutana kwenye starehe zao, Jehova akaumba Shaboka akajitengeneza kwenye tumbo la mama. Leo ameshika mic anaongea na maisha yako. Leo ameshika mic anaongea na maisha yako. Ilianza kama wazo, ilianza kama wazo, ilianza kama wazo. Usidharau mwanzo mdogo, haijalishi uko eneo gani. Hata kama umehamia nyumba haijaisha milango, hata kama umehamia nyumba haijaisha milango, usidharau mwanzo mdogo, usidharau mwanzo mdogo, usidharau mwanzo mdogo, usidharau mwanzo mdogo. Yuko Jehova anayeweza kugeuza usiku wako ukawa asubuhi. Yuko Jehova anayeweza kuwasha jua katikati ya usiku wa manane. Yuko Jehova anayeweza kugeuza uteka wako. Usidharau mwanzo mdogo, usidharau mwanzo mdogo, usidharau. Usijione kinyonge, usiangalie elimu yako, usiangalie wapi umetokea, usiangalie wapi umezaliwa. Hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Hatima yako haiko mikononi mwa baraza la mitihani. Hatima yako haiko mikononi mwa baraza la mitihani. Baraza wanaweza wakakupa division 0, lakini Jehova ana division 1 ya maisha kwa ajili yako. Jehova, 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 yeah. Sio wote waliofanikiwa wamemaliza chuo kikuu. Sio wote waliofanikiwa wamefika chuo kikuu. Sio wote waliofanikiwa wamekanyaga Ulaya. Jehova ana hatima yako kwenye mikono yake. Nasema Jehova ana hatima yako kwenye mikono yake. Jehova, Jehova ana hatima ya mtu mmoja kwenye mikono yake. Usiangalie watoto wako wakiwa wadogo ukaanza kusema Mungu mpaka haka kakue kaje kanisaidie. Usiangalie mwanzo mdogo, usiangalie maisha yako, usiangalie biashara ya mboga mboga ulionayo, usiangalie kikaango cha chapati ulicho nacho, usiangalie kikaango cha vitumbua, usiangalie kabati unayokaangia miogo. Jehova ana mawazo makubwa zaidi ya hapa ulipo, lakini anataka uanze. Unapoanza hatua moja, yeye anapiga ya pili na wewe. Unapoanza hatua moja, yeye anapiga ya pili na wewe. Lazima uanzie sehemu, lazima uanzie sehemu, lazima uanzie sehemu. Hata kama leo umerekodi nyimbo hazipigwi redioni, usikate tamaa. Maadamu umeanza, maadamu umeanza, maadamu umeanza. Rose Muhando kuna mwaka ambao alikuwa mwalimu wa kwaya, hakuwahi kuwaza kwenye maisha yake atakuja kushika 500,000. Hakuwahi kuwaza kwenye maisha yake atakaa akanyage Dar es Salaam. Hakuwahi kuwaza.
Alikuwa ananung'unika ya kwamba wanaume wote anaokutana nao wanamzalisha na kumkimbia, wanaume wote anaokutana nao wanamwachia watoto. Lakini kumbe Jehova alikuwa na mpango na mawazo na maisha yake. Leo Rose Muhando hategemei mwanaume, hategemei serikali, hategemei chochote, maana tayari Jehova ameshamtoa, amemhamisha. Yuko Mungu ambaye ana mawazo na maisha yako. Yuko Mungu ambaye ana mpango na ndoa yako. Yuko Mungu ambaye ana mpango na maisha yako. Hey, aliye na sikio na asikie neno ambalo Roho asema na kanisa. Aliye na sikio na asikie neno ambalo Roho asema na kanisa. Aliye na sikio na asikie neno ambalo Roho asema na kanisa. Leo unaweza kuwa ni house girl kwenye nyumba ya mtu. Leo unaweza kuwa unafulishwa mpaka chupi za mwanamke mwenzako, unafua huku machozi yanakutoka. Acha kulia, huo ni mwanzo tu, unatengeneza historia. Huo ni mwanzo tu, unatengeneza historia. Nyerere aliwahi kuwa mwalimu wa shule ya sekondari, akategemea mshahara wa serikali akiwa na familia. Hakuwahi kuwaza angelikufa akiwa baba wa taifa. Mandela alikuwa mwanadamu wa kawaida, aliishi kawaida, akafungwa miaka 40, wala hakutegemea kama angetoka. Lakini kumbe Mungu alikuwa na mawazo na maisha yake. Leo Mandela anakufa, Uingereza wanaanza mechi za ligi ya Uingereza, wanasimama uwanja mzima, wazungu ngozi nyeupe wanatulia kimya kwa heshima ya Mandela aliyezaliwa kijijini South Africa. Mungu ana mawazo na maisha yako, na kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna mahali.